Wanafanya ulozi, wanafanya nini?
Ulozi.
Darasa la 4 wamepata F.
Ehe.
Hiyo kombe la Mapinduzi, si ndio?
Ndio.
Darasa la 7 ligi kuu wamepata F. Si mnakumbuka?
Amefeli. Ndio.
Mtihani wa form 4 kimataifa kwenda chuo kikuu wamepata F, si ndio?
F. F hiyo.
FA mtihani wa diploma ule. Na wamepata nini?
Wamekula F.
Kwa hiyo wamedisco kwenye maisha, wamefanya nini?
Wamedisco. Wameshindwa kubeba kila kitu.
E bwana Ali,
Wabebe?
wabebe nini?
Basi. Kama wameshindwa kubeba kila kitu, wabebe nini?
Ali,
Basi.
hao jamaa walikwenda Mtwara, si ndio? Wakachoma mafuta kwenye basi, si ndio?
Ndio.
Wakasumbua mashabiki wao mpaka kule, si ndio? Wangebeba korosho kaja akauza, si wangelipa zile gharama?
Si wangepiga hela?
Wakaenda Moroko, si ndio? Kule Moroko kuna shida, hawafanyi kilimo. Wangebeba unga wakaenda kuuza Moroko, si wangepiga hela? Lakini mwisho wa siku wameenda wamefanya nini?
Wamefungwa.
Wamekandwa. Wao wanakandwa na Waarabu, sisi tunawakanda Waarabu. Wao wanakanda na Waarabu. Afu wamepazoea Casablanca. Mwanaume ukiona mtu anaenda huku anaenda huku, wanasema anafanya nini? Anafanya nini?
Unyonge, yani bora punda afe ila turudi na kombe. Wapinzani wanatapatapa kamekabwa na tonge, tukiwafunga nje na ndani wanawaita wananchi, ni wananchi. Ukimwona kolo mtie singi GSM atalipa.
Tunayo kila sababu Jumapili kushinda. Atoboi Muarabu lazima tutamkanda. Yallah yallah ya habibu Mayele ama Musonda. Kwa nini isiwe sisi kombe hili? Jumapili ya kihistoria, mwananchi vaa uzi wako, hakikisha umetupia mkononi vuvuzela lako. Uwanjani ukiingia wewe imba nyimbo yako, mkono juu. Leo leo ndo leo, ahe, leo kivumbi na jasho, aha, leo leo ndo leo, leo kivumbi na jasho. Tutulie. Pilala Yanga mipasi vitobo hadi vidali, chenga moloko jizazi mashuti muda Azizikia na sisi Mayele achezi mbali. Ukisikia Mayele kasha, ukisikia Mayele kwa hili pila la Yanga jamani, kweli ni noma, hakuna wa kutufunga labda ije mahakama. Tunachukua ubingwa kwa hilo shaka hatuna. Pila la Yanga ni tamu pasi halua halua. Wananchi hapo tunaitikia hey, au sio? Anaanzisha ni Arona Mpajo Dicksoni, kwake ani Kibangala kaiweka kwa Juma Shabani, au Choma Sakontola kaiweka kifuani, Shwaboi hana papara kaitupa kwa Kisefani. Wa kwanza kapigwa chenga, wa pili kalamba tobo, seuoja wanalengalenga wameuona mtego. Metacha ana zidakapo hajakaa msheri, Kibwana benki matata mama dundo hatari, Nyetondo kabeka dikijobuni hatari, Mwita Ibrahim Bacca beki wa Kizanzibari, we mwana umekita sana kaba hadi kivuli. Ikifika kwa Roma Lisa mali atuli atuli, yuwapi Farid Mussa winga wa Kihispanyori? Kwa nini tusiwe sisi kombe hili? Tunakuomba Jalali ibariki Yanga yetu, siku ya Jumapili ushindi ubaki kwetu. Mkande goli zaidi ya mbili tulivute kombe letu. God bless Yanga wa timu to succeed.
Asanteni wananchi. Hivi we mchambuzi gani? Hata Ilala Boma hujulikani. Yaani kwa wiki analipwa 10,000. Hasa iseme Yanga kupiga ngumi. Nasema hivi we mchambuzi gani? Maana tabuza hujulikani. Ana fosi kiki ajulikane. Anataka lawama kwa Ally Kamwe. Achia DJ tumbe nao mchongo. Mboga sukari, mama kae kwa chambo.
Kawaida si hatuna chombo, tunakanyaga. Kwetu kawaida si hatuna chombo, tunakanyaga. Kwetu kawaida si hatuna chombo, tunakanyaga. Rais wa marais kwenye mpira.
Yanga oye! Yanga oye! Na maswali matatu hapa naomba mnijibu. Ukipewa kolo na andazi unachagua nini? Ukipewa kolo na andazi unachagua nini? Swali la kwanza limeisha hilo. Swali la pili, ukipewa washauri wa Fei na andazi unachagua nini? Ukipewa washauri wa Fei na andazi unachagua nini? Asanteni sana wananchi. Bado moja. Bado moja. Ukipewa mgunda na andazi unachagua nini? Wananchi asanteni sana. Kwa heshima kubwa niwapongeze sana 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 kwa mwitikio mkubwa ambao mmeuonyesha hapa Mbagala Zakhem siku ya leo. Jipigieni makofi tafadhali. Kama walikuwa hawana habari, habari wameshaipata. Kwa wingi huu, habari hii inatosha kuihabarisha Afrika kwamba Yanga tuko fainali na tunataka huu ubingwa wa Afrika msimu huu ubaki nyumbani. Hili si linawezekana? Si linawezekana? Inshallah hili litafanyika na ubingwa wa Afrika tutakwenda kuupokea uwanja wa ndege tarehe 4 inshallah. Kabla sijazungumza sana, ndugu zangu waliowakaribisha wasanii hapa wa Mbagala ambao walikuwa wanaimba wanatupa burudani, na nyie mkawa majaji wale ambao mnahisi wanastahili kuja kuperform kwenye fainali ya Afrika, mmewapendekeza baadhi yao. Lakini kitu kikubwa nilichokigundua kwenu watu wa Mbagala, unafiki pia mnauweza. Unafiki mnaufanyaje? Kuna mtu mmemshangilia hapa alafu hamkumchagua. Hawezi. Sawa. Niliwaahidi jana wakati nazungumza na waandishi wa habari, leo tutaungana na wasanii ambao wanashabikia Young Africans. Na wasanii hawa ni wasanii kutoka Bongo Movie, wasanii kutoka Bongo Flava, na wako wasanii kutoka wanaofanya comedy, lakini pia tunao watu mashuhuri mbalimbali ambao pale meza kuu wamekuja kwa ajili ya kujumuika na sisi kwenye shangwe la fainali. Makofi mengi kwao. Sasa kabla sijapoteza muda, ningeomba, najua mimi kama nyinyi wote mna hamu ya kuwaona, si ndio bwana? Si mna hamu ya kuwaona watusalimie? Sasa ningeomba mwakilishi mmoja kutoka Bongo Movie aje hapa kwa ajili ya kusalimia, alafu yeye atusaidie kuita wenzake kuja kujuana na nchi hapa. Wewe sasa utuongozee msafara ambao umekuja nao Watanzania ambao wamekuja hapa waweze kujua ni kina nani na waweze kusalimia Watanzania. Karibu.
Eh bwana, kama Yanga ingekuwa chama cha siasa, yani naona kabisa nachukua kura zangu, huyo naondoka. Maana ukawi kusema Yanga we. Maana wanasiasa hao. Eh bwana, hapa kuna wale mapacha walipanda hapa na goma moja la Kizalamu, sijui wameinama.
Wameinuka. Ai! Jamani wote tunasema ai. Eh bwana, wameinama, wameinuka. Jamani wanaona aya hao. Jamani, jamani. Yaani ukiwa Yanga hizi hazikunjiki vizuri hizi. Muda wote uko hivi. Unaweza ukawa ujala lakini hizi zikawa bado ziko hivi hivi. Yanga we. Kura kwa Yanga. Nikajua uchaguzi. Bwana, kikubwa ni kwamba tuna jambo letu siku ya Jumapili, au sio? Maneno sio mengi ila mpira mwingi, au sio bwana? Yule jamaa anasema unasemaje? Nasemaje? Aribie. Nasemaje? Maneno kidogo, kombe kubwa. Yaani ndio Mtanzania wa kwanza nitakayepiga picha na kombe. Wameenda mara kibao, wameenda wamerudi, mimi nawaona wazururaji tu. Eti mtu anakwambia oh, kuna historia. Ukumbuki historia, unazungumza historia kitu gani? Kama unazungumzia historia, maana yake hata Mohamed Ally mimi leo siwezi kumpiga. Rashidi Matumla siwezi kumpiga. Si historia? Si walikuwa mabingwa wa ngumi? Sasa hivi tunazungumzia historia, tunazungumzia kesho kutwa. Sie tunaongelea jambo la kesho kutwa, nyewe mnaongelea oh, mwaka 93 sie tuli lini, saa ngapi, ilionyeshwa na nani? Azam alikuwepo? Azam alikuwepo? Baraka Mpenja alikuwa anatangaza? Msemaji wao alikuwa nani? Yaani kuna vitu ukijiuliza, yani wewe unaona kabisa kwamba Yanga we, kura kwa Yanga eh? Kuna muda najisahau, maana sio wengine wanasiasa, mi mbunge. Kuna mtu kaanguka na tawi sasa hivi kaanguka, ndivyo alivyoanguka Kolos. Kolo mmoja wakiwa wengi Kolos. Huwezi kuwa Yanga alafu eti ufe mapema. Hawa kina mama mapacha hawa. Mama simama hapo mama. Huyu Kulwa yupi?
Jamani, mi naitwa Asnati aka Paka Mtundu alinishindidali, ukipenda utaniita vituko vya makusudi. Nasema hivi, wale USM wajiandae, maana hapa tunasema kama kalambwanda kama kafashoga, mtu akija pale kwa Mkapa. Na siku hiyo msiba wa shoga utakuwa hauna matanga, matanga wataweka kwao huko Afrika Kusini.
Umesikia eh? Mama Kulwa Doto.
Mimi Kulwa.
We mama Doto.
Mimi naitwa Husna aka Defender Kibaka umilifti hata siku moja. Unaambiwa Yanga moto wa gesi hauzimwi kwa kupulizwa. Unaambiwa hivi, tunatumbua majipu sembuse au vipele, tunawaambia pisha mbele. Ni Jumapili moja patawaka taifa. Unaambiwa hivi, nyumba ya mwenzio usiingie usojuu, utafikiri shoka la buchani.
Eh bwana, nasemaje?
Yanga ni moja tu, ogopa matapeli.
Asante.
Yanga ni moja tu, ogopa.
Moja. Matapeli, ngoja ya kwanza. Anaitwa Privadinho. Privadinho, hawa mama wanauza maji. Lakini pamoja na hayo yote mpaka kufikia umri huu kwa sababu ya Yanga. Huwezi kufika umri huu wewe pacha, umewahi kuona pacha wazee? Wapi? Wewe dunduka, kuna pacha mzee? Unaondoka mapema. Nawaambia madunduka, kama mko mapacha madunduka, tokeni haraka, njoeni huku haraka, muda ndio huu. Kina mama wanauza maji wamepata pesa yao hapa 10,000 10,000. Bi Asnat na Bi Asna, Bi Husna na Asnat, au sio? Wale pale pacha nani na nani? Mwantumu na nimesikia kama Mwantumu. Eh bwana, hebu njoeni kwanza. Kwa dada nani?
Asma.
We Asma, huko kuna Asnat. We unaitwa nani?
Mahasna.
Mahasna. Huku kuna Husna. Kuna Husna, Hasna, Mbotna. Eh bwana.
Kama Kiarabu vile.
Ndio hivyo.
Yalla.
Mimi naitwa Mbotna, kina haya Mbotna wenzangu tokeni. Bwana, hawa wanahitaji jezi. Na wanasema jezi kwa hapa hazikubebwa, lakini nafikiri anawapa hela aje. Sakina Walioka, ukimtazama kwa woga unaweza kusema ndo waziri wa michezo, kumbe wapi? Mnatakiwa mje huku. Naomba Brenda aje. Naleta wawili wawili. Aya, anaitwa Sakina Lioka, tuambie kitu.
Mbagala mambo vipi? Mko poa kabisa? Jumapili kila kitu kiko sawa? Tunakutana wapi? Tunaenda kuwakalisha kina nani? Mbagala piga kelele. Yanga woyo. Tukutane wapi? Lupaso, mambo yanakuwa gani gani?
Sauda Mwilima. Hawa wawili na waruhusu kwa sababu hapa kidogo patatitia. Makolo atapata la kusema. Oh, wananenepeana tu mpaka wamevunja stage. Anet.
Napatikana EATV, naitwa Mwanne binti Othmani, binti mwenye nyingi fani, ukipenda niite toto la matashiti. Mimi naomba niulize swali moja hapa. Hivi ukiachiwa kitu cha thamani na mzazi wako utakigawa? Basi mimi ndo kama Yanga nimerithi kwa wazazi wangu, piga kelele.
Naomba leo mtofautishe pesa za urithi na za kwako mwenyewe. Sijui mmeelewa eh? Kuna tofauti kubwa ya pesa za urithi na za kwako. Za kwako mwenyewe hauna haja ya kikao cha familia. Sasa ninachoweza kusema ni kwamba mtu huyu ametupa raha. Wote kwa pamoja tunyanyue mikono juu na kusema GSM. GSM. Mungu awabariki, tukutane kwa Mkapa. Yanga tuna mbambamba.
Wananchi, mimi ningemwomba Mboto amwambie huyu dada ageuke asome hili bango watu wajue limeandikwa nini. Dada huyu hapa. Huyu ageuke asome bango.
Haya, asante dada Angel, twende.
Bwana, tuna ile sauti yetu moja. Wananchi! Bwana, inaitwa mbwa kaladogi, au sio? Lakini niseme kitu kimoja kwamba mimi natamka kama nabii, sema amina. Mimi natamka kama nabii wa kizazi cha leo, sema amina. Mwarabu anakula hizi ngapi hizi? Meisha hiyo.
Bwana, asante, asante DJ, asante DJ. Anaitwa Kupa. Maneno machache tu kwa wana Yanga.
Wananchi! Wananchi! Yanga oye! Alright kabisa, niseme tu ni siku yetu, ni kwamba msimu huu na msimu uliopita na unaokuja lazima tutambe sana. Ndivyo si ndivyo? Ndivyo si ndivyo? Nasema tena, mwaka huu ama msimu ulioisha, msimu huu na unaokuja, tunatamba tutambi. Tusiogope kuvaa hizi. Ndivyo? Mtu asikwambie kitu, wala wengine tunaambia watulie. Uongo uongo. Watupishe tu, viongozi wanapambana na tunaelewa, na ndo matunda ya kuwa na uongozi bora. Yes, si ndio? Tunasema wananchi, rai yangu Jumapili mapema sana tunaanzisha hapa, kule tunaenda tunamaliza moja kwa moja. Ndivyo si ndivyo? Watu wanasema maisha ni kama mkanda, kila mtu anafunga saizi yetu. Sasa hivi Yanga ni wakati wetu. Sawa si sawa? Sawa si sawa? Tunaminya, tunaminya.
Nitamwita JB, nitamwita.
Bwana, wengine hawapendi kuongea sana, wana vitendo tu. Hapo ukimwambia acheze sebe ni hatari. Sasa hii mwekee ile singeli ile sijui mama. Twende Jimmy.
Maandazi yanakandwa, halafu yanachomwa, halafu yanaliwa, au sio? Si ndo maana yake? Basi Jumapili tunaanza kuyakanda. Tunawakanda, tunaenda kumalizia kuwachoma kwao na tunawala. Au vipi? Tusikose jamani.
Yusufu Mlela aka Ududu. Yere. Naitwa Mboto Ududu. Oza. Eh bwana.
Chibeni.
Wana Yanga chijapenda. Mbona mna ubwabwa hapa? Eh?
Tunakwenda kwa Mkapa.
Nakwambiaje? Najiuliza cha hivi, yani makolo wanafanya kitu gani? Yani wanachangilia kitu gani? Wanafanya nini? Wanajichulichaje na mipira yani? Najiuliza wanachangilia timu gani? Cha kwanza. Cha pili, ukienda kwa mama ntilie pale, ukiona mtu anaagiza chai na andazi moja, ujue ni kolo. Hiyo ya kwanza. Ukimwona mtu anaagiza uwali biliani au mandi na kuku pale, ujue huyo ni mwananchi. Umeelewa jamani? Tumeelewana au bahati? Jamani, mambo vipi? Kama tulivyosema kwamba kuna mambo mengi sana ya kufanya, lakini kwamba tutaangaliana pale nani uwanjani. Wale wataalamu wa kuangalia nani wale siri za Azam wale, mnaangaliaga pale? Kuna ile inaitwa Ottomani. Kuna mtu anaitwa Mzee Edebali, baba yake na Bala, ndio mimi hapa. Na mwanangu yuko hapa hapa, ni mwandishi wa habari hapa. Yeah, kwa hiyo msijali wanangu, tutashinda. Naombeni mwenyezi mkono juu. Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba siku yoyote mwenye kupambana lazima atapata jasho lake, na naamini Yanga atapitia katika hilo. Kama nani sasa sina baya. Aya, sina kolo. Asante sana. Asanteni sana jamani. Pale anachagua nguo za 500 500. Jamani, mbona mmemba mchuli kama wa Mgunda? Jamani, asanteni sana. Mkishindwa kuninania hapa mimi nataka kama kesho asubuhi. Jamani, Jumapili tutokee. Naomba kama una pressure kaa huko huko, lakini njoo uwanjani. Mimi pale nina dawa pale, kuna meza pale pale. Mwenye nyumba yangu jamani kanipa notice, ni Mwarabu. Kwa hiyo naomba tushinde magoli mengi madi yafe kwa pressure. Na ugonjwa unaongoza sasa hivi, ukienda hospitali ukimsikia mtu ana vidonda vya tumbo ujue ni kolo. Ila sisi tuendelea tu na tupate visukari kwa raha za Yanga. Au sio ndugu yangu?
Bwana, mimi niko poa kabisa. Asante. Anaitwa Kazoa Mitonge.
Eh bana, mko poa lakini kuna wimbo fulani hivi nimerekodi. Nani ana iPhone anipe hapa nimsikilizishe. Mwenye iPhone ana sina, tunasikilizishia wimbo. Eh? Sasa mbona mnanisomea? Mimi nimeomba iPhone kwa ajili huo wimbo. Eh? Mmeshtuka? Basi niwaambie hamna watu wajanja kama wa Yanga au vipi? Yaani Yanga wako vizuri. Wangekuwa makolo washakimbiza simu 4 5 hapa sasa hivi. Eh bana, mimi nisiongee sana. Huu umati ukifika siku ya Jumapili tukikutana pale Lupaso itakuwa bora zaidi. Tukijazana pale Mwarabu lazima ashangae na anapigwa. Unajua kwenye kushangaa pale pale, unajua sisi watu wa mjini mtu akishashangaa shangaa ndo pale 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 unapiga. Si unajua zile? Akishangaa tu namgonga hata kibega tu namna wewe vipi mbona shaibiwa yule, baadaye kijisachi hana simu. Kwa hiyo tukutane kwa Mkapa siku ya Jumapili, tuujaze uwanja. Yaani Yanga ina kila kitu. Yaani Yanga ndo habari ya nchi hii. Umeelewa? Tunapiga nyingi tu, si tuangalie tu ikiwezekana hata 7, si tuangalie upepo ukoje, tunapiga tu. Umeelewa? Yaani siku hiyo tupige kelele sana uwanja wa Mkapa pale ili kuipa hamasa timu yetu iweze kufanya vizuri. Yanga wewe! Naamini hiyo imeisha au vipi? Asanteni sana.
Bwana, sitaki Dude ushuke kwanza. Hapa Mbagala kuna watu wanaigiza. Bwana GSM, mkurugenzi wa makampuni ya GSM yeye anafuatilia Ili jambo hapa. Amesema anatoa fursa kwa watu wawili. Mwanzo kulikuwa na watu wale wanamuziki, au sio? Lakini sasa amesema anataka waigizaji wawili watakaoweza kuigiza wacheze chochote na Dude hapa. Wawili.
Nimeambiwa kuna sehemu Yanga wapo. Unajua ukiwa sehemu yote, sehemu ambapo wapo Yanga lazima utakuwa na taarifa.
Ninayo.
Unayo taarifa?
Yeah.
Yanga wako maeneo gani kwa muda huu?
Wapo za KM. Wapo Mbagala za KM.
Nilikuwa nataka, unajua nilikuwa nataka kumpigia Ali Kamwe simu. Bahati mbaya nimeondoka nyumbani, simu yangu imeisha chaji, na huyu mtu muhimu sana atuelekeze wapi twende, kwa sababu Yanga inafanya vizuri chini yake kama afisa habari wetu ambaye anafanya vizuri. Si unalijua hilo?
Nalijua sana.
Alafu nitakuachia na namba Ali Kamwe, unaisave. Unasikia? Nipe simu nimpigie, alafu unaisave hiyo namba. Hiyo namba isave.
Unajua nini? Haina haja kumpigia kwa sababu mimi napajua.
Eh?
Tunaweza tukaenda.
Na mtaarifu watuandalie viti, sio tunakaa mbele.
Yanga wana mbambamba, lazima vitu vitakuwa tayari, kila kitu fresh.
Watu sehemu walipo Yanga watu wanakuwepo wengi.
Sana.
Sasa ndio nasema tumtaarifu hali Si tunakuja nakuja na dada mmoja, mimi namwambia hapo tutaisave ile na. Ile ndio unatumia simu gani? Simu gani unatumia?
Sijali. Tutaenda fresh. Yaani viti vitakuwepo kila kitu. Sijali.
Aha, wewe mtu wa Yanga eh?
Yeah.
Ndio maana uko vizuri.
Asante sana. Watu wa Yanga wajanja sana.
Ndio maana uko vizuri.
Twende kaka. Yanga oye!
Mwananchi. Mambo vipi?
Fresh.
Bana inakuaje?
Poa poa.
Na nimepewa tiketi na Priva zigawe. Lakini hizi tiketi nawapa watu ambao wana hamasa. Unajua wewe nimekuona hivi ulivyo uko vizuri sana. Yaani mtu wa Yanga anatakiwa uwe namna piga mavazi na nini.
Sisi wa haya wajanja sisi. Sisi wajanja.
Bana, kuna tiketi zipo hapa. Lakini nataka niongeze tiketi kama nchi.
Wananipa raha sana.
Bana.
Kwa sababu kuna mtu mimi nampenda sana Mayele. Nampenda sana Mayele.
Mayele.
Mayele. Yaani mimi ananipa raha, ananipa raha.
Mayele. Kwa hiyo wewe unampenda Mayele, si ndio?
Mimi hamna mwingine zaidi ya Mayele.
Anacheza namba ngapi?
Anacheza namba 6.
Niko naye, unajua tunakaa naye street moja. Unasikia? Nisogea huku. Mayele tuko naye mtaa huu.
Mmoja.
Wewe mpelekeza nimpe 20,000 tu. Mimi na 20,000. Wewe mpe 20,000 Mayele. Hebu msikie.
20,000 tu. 20,000.
Fiston. Mayele, kuna shabiki yako ananikabidhi 20,000.
20,000 tu.
Ananikabidhi 20,000.
Mimi nakupa 20,000 tu.
Uko maeneo gani? Zakiemi? Zakiemu subiri hapo hapo. Yuko Zakiemu.
Bora hela hamna sasa. Hela hamna. Hela hamna.
Yaani ananipiga mimi sasa.
Dude,
yaani ananipiga mimi sasa.
Umeingia cha kike wewe. Bwana mwanangu huyu hapa. Kwa wanaume tunamaliza na huyu. Unaitwa nani?
Nemare.
Bana vipi?
Kama kawaida.
Inakuwaje?
Ile ile.
Bana hivi Yanga anacheza lini?
Yanga wanacheza Jumapili.
Wapi wanauza tiketi?
Tiketi zinapatikana sehemu kibao tu. Yaani wewe unaweza ukaingia Jangwani pale tiketi unapata. Yaani sehemu kibao tu, ushindwe wewe mwanetu.
Pale wanasema wanauza lakini hawana change.
Kama anajua mbona? Eti si dola yako nikuchenjia mwenyewe. Nige.
Wewe hebu achana na mimi. Yaani nimpe dola huyu.
Bwana asante sana. Asante sana. Dada, mambo vipi? Mpe mic. Mpe mic. Unaitwa nani?
Esma.
Esma, wewe unaishi wapi?
Naishi Kiwalani.
Kiwalani sehemu gani?
Minazi Mirefu, Kijiwe Safi.
Mimi nataka utoe machozi sasa hivi.
Machozi.
Yeah. Twende kwenye gari yangu.
Gari yangu.
Tiketi ya Jumapili.
Tiketi nayo ndani. Twende nisikilize. Unaitwa nani vile? Ngoja, unaitwa nani? Esma. Sio Esma Dangote wewe?
Hamna.
Sio wewe.
Hapana.
Unaishi wapi?
Kiwalani.
Kiwalani. Wewe una sura ya wizi.
Alha, wewe unaitwa nani?
Kilemale.
Kilemale. Tulivyowaambia, kauli mbiu ya Yanga ni daima mbele, nyuma mwiko. Huko mbele tunakomaanisha ni kusaidia mwana Yanga mwenzako aweze kupiga hatua kutoka hapo alipo asogee wapi. Lingekuwa jambo la ajabu kama tunaalika wasanii wakubwa hapa alafu vijana kama hawa Mbagala wanakosa kutumia hii fursa ya kuweza kuonyesha vipaji vyao na wao waweze kunufaika na Yanga kwenda fainali. Tunataka Yanga ifike fainali iwe kumbukumbu kwa watu wote, hususan hawa vijana ambao wamefika hapa na wameonyesha vipaji vyao. Sasa hawa nitawakabidhi kwa dada yetu Davina, na sisi kama Yanga tutashiriki kwenye kuwezesha kila linalowezekana vijana hawa wapate nafasi ya kuwemo kwenye tamthilia ambayo wenyewe mtaichagua. Kwa hiyo vijana wangu, nendeni mtafute mtu mmoja anaitwa Alwatan, andikeni majina yenu, mpeni namba zenu za simu, alafu taratibu nyingine zitafuata. Ah, unalia? Ah, we. Ah. Sawa sawa. Ah, sawa. We njoo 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 njoo.
Wananchi tupo, Mama Samia yupo, Harmonize yupo, Azizi yupo, tunawapa salamu wote. Wanangu, wananchi, leo Jumapili wanakufa 5-1. Ngapi? Au wanakufa mtu 5-6. Wananchi tuna 6, au wale tuseme wana 0. Jamani, na kipaji cha kuimba na cha kuigiza. Jiangalie kama Masai naruka na tamba tena na chula. Jiangalie tena tena na chula. Jiangalie kazi kuja magoromba si tena kuja mtaani. Kajifunza tena kuja taifa. Unakuja wewe na wenzako tena jiangalie nacheza hicho hata una hata nguo una shule una kazi kukaa na viboksa tena. Wananchi jamani, na Mama Samia wanakuzungusha dareke, wanakwa dareki tena nione dareki wanangu, wanangu wote hapa dareki. O mwanangu tena, sikia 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 sikia, mawani kama mchezaji eje, mchezaji eje singeli tena anacheza kibaskeli nyonga katupa. O wanangu piga makofi makofi makofi, kata kata, piga makofi makofi makofi. O wanangu wote tena miono kata weda bokebini na maseda takaumbata matango chula tamu wasisema mamena basi tena tiamgutia oni wangu tia tena tiamgutia oni wangu tena tena fungulie paja owafunge tena una tena takaumbata mwanangu tipatete o mwanangu nguza tetema kwa dada tetema ngusha
Wewe kijana, wewe. Lete kwanza mikrofoni yangu.
Maya wewe.
Shika mzigo wako na yeyuka huko.
Nini? Haya, weka kwanza hizi hela ni mfuko, taja mwenyewe. Manake ukifa uozi. Manake maani makubwa kama nikaa naenda kucheza singeli singeli. Niweke hela.
Wakinama vigelegele vigelegele, wakinuka kama mayele kama mayele. Wakinama vigelegele vigelegele, wakinuka kama mayele kama mayele. Wakinama vigelegele vigelegele, wakinuka kama mayele kama mayele. Oyanga iyo iyo iyo, Yanga iyo mabingwa. Oyanga iyo iyo iyo, Yanga iyo mabingwa. Katika ligi kuu ya leo, wangapi wanaiweza Yanga oh. Katika ligi kuu ya leo, wangapi wanaiweza Yanga oh. Wanainama vigelegele vigelegele, wakiruka kama mayele kama mayele.
Mnasemaje kwani? Mnasemaje kwani? Mnasemaje kwani? Mnasemaje kwani? Oh na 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 na. Oh no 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 no. Oh na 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 na. Basi twende, piga makofi kwanza. Piga makofi kwanza. Piga makofi kwanza. Piga makofi kwanza. Shika hapa. Shika hapa. Bwana wananchi hapa Yanga bingwa pigia kia. Yala akiwa golini utasema matope na kambale. Siku hizi anadaka mabomu kashachoka kudaka mishale. Uje juu, uje chini wanamfuata. Tuna beki za dunia Jobu Nondo na huyo Baka. Tena weke kate weka kichwa usiweke jagi. Huyo ni Omalisa Mutambala waziri wa maji. Imeisha kazi chafu Bangala akifa osi. Yana kunja kazi katikati hataki mapozi. Yanga ilivyotamu mwaka huu lazima mnune. Tunachukua makombe niendeleni kufa kiume. Basi wote mikono juu. Wote mikono juu. Wote mikono juu. Wote mikono juu. We Yanga woyo woyo woyo. Woyo woyo woyo. Wananchi woyo woyo woyo. Wananchi piga
Ya Jumapili sasa Young Africans dhidi ya UMS Alger pale katika dimba la Benjamin Williams. Kwanza utakuwepo?
Kwanza nitakuwepo, la pili nakwambia mtoto watumwi dukani. Kama nilivyokuambia, kama kalambwanda, kama kafashoga na msiba wa shoga sikio hauna matanga.
Atumwe.
USM Alija wataenda kuweka matanga nyumbani kwao.
Alger.
Hapa tunawapa msiba ili waweze kwenda nayo nyumbani kwao wakaweke historia. Maana wasijue labda wamekuja hapa kurukaruka kama marage wako jikoni. Yanga hawanywi chai na mabungo. Yanga timu kubwa. Wale makolo wenyewe wanajua vikombe vyote tumechukua, wabakishe vikombe vyao vya kabatini. Mwenye kutaka kikombe akachukua kikombe chake kolo cha kabatini, sio vikombe hivi. Vikombe hivi sisi vyote tunachukua. Tukianza na hili kombe la kafu, tunakuja shirikisho na lingine kwa ushajua tushatangazwa mabingwa. Yaani ukivaa jezi ya Yanga unaweza ukapewa mkopo ofisi yoyote hata kausha damu bila riba.
Kuna mtu amesema unampiga mtu kofi alafu GSM atalipa.
Haana tatizo, chenji ndogo ndogo GSM hazimpigi chenga ngwala wala kabari. Changa Yanga tuko complete, tuko mareshi. Siku zote wana Yanga mambo yetu yako red made.
Bwana hongera sana. Ukiachana na shughuli ambayo ipo hapa, shughuli gani nyingine ambayo unajishughulisha nayo?
Mimi mbali ya shughuli hapa ilonileta leo, nimekuja kuwauzia wananchi maji kwa sababu najua maji ni uhai, na nimeyaleta maji kwa wanachama wa Yanga wanywe maji ili tukiambiwa Yanga oe basi wote kwa pamoja tuitikie, makoo kidogo yapate kuregea.
Maji.
Hayo ndio alonileta hapa, lakini mbali na hayo naitwa Professional MC Asnat wa ukweli, Doto Dogo pesa.
Nyingi nakaa katikati ya jiji, Asnati Mbuyu utaishia kuzunguka sio kukumbatia, ili defender hapa Kibaka ombi lifti, ili gari la jeshi hapa ndila hii hata siku moja.
Hello.
Yaani hata kama mtu kanichukulia mimi mume wangu, ajue kwamba yule Asnati ni kiboko mtambo wa kurekebisha tabia.
Hii ni Tanga moja.
Haina shida, sina kiuno cha ibaikoko kucheza hadharani na viuno vya shemeji yako vya msondo. Mambo yangu ndani kwa ndani.
Eh bwana, tumalizie, unawaambia nini mashabiki wa Yanga katika Jumapili?
Nawaambia mashabiki wa Yanga asibaki mtu nyumbani, kitanda kwa kitanda, shuka kwa shuka, godoro kwa godoro. Maneno kwa Mkapa, kwa Mkapa atoki mtu. Kama alishindwa Makolo, sio Makolo. Sisi timu ya mama, mama mwenyewe anatujua. Kikwete anatujua bila kumsahau Ridhiwani Kikwete. Anatutambua, hatuna shombovu. Kwa hiyo wote huyo aliyekufa kiume, mimi najua siku zote hawezi kuzaa mtoto. Umeona huyo shoga. Kwa hiyo salamu zao Makolo wape salamu. Wakatoe vikombe vya kabatini, vikombe hivi vyote vya Yanga.
Kwa lengo la kutovunja mguu, maanake ataumbuka yeye, kwa sababu sisi hatujawahi kuharibu nyumbani. Kwa Yanga hii inashinda nyumbani, inashinda ugenini, si ndio? Sasa wao waje, tunawakaribisha kwa sababu inawezekana mwaka 93 huo wanaosema, wakati mechi hiyo ya fainali inayochezwa ya kombe la hilo la CAF Cup, sio? Inawezekana wengi hawakuwepo, wanasimuliwa. Hata mimi binafsi ingawa nilikuwa nimeshazaliwa, lakini sijawahi kuona hata siku moja mchezaji aliyecheza kipindi hiko, kiongozi aliyekuwepo kipindi hiko, au shabiki kunionyesha lao hata picha ya medali ya siku hiyo ya fainali. Umeelewa? Kwa hiyo tunabaki kuwa story. Lakini kizazi hiki leo cha watu zaidi ya milioni 60 wanakwenda kushuhudia fainali kwenye ardhi yetu. Sawa bwana. Hiki ndo kitakuwa kizazi shahidi cha baadaye, kwa maana ya kuwarithisha vijana wetu, watoto wetu, kwamba Yanga kuna mwaka iliwahi kufanya kitu cha ajabu cha kuwafanya Watanzania watoke kimasomaso, watoke mbele, kwa maana ya kuonesha kwamba ni kitu gani wamekifanya kwenye nchi yao, kuhakikisha kwamba kombe hili linabaki hapa. Ila Faisal, mimi binafsi nisilizungumzie sana kwa sababu binadamu anapopata matatizo anatakiwa achangiwe, lakini mimi sioni kama huyo mtu unayemsema na matatizo. Umeelewa? Kwa sababu sisi huwa tunachangiana kwenye kuumwa, umeelewa? Mtu kafiwa kidogo kwenye harusi, ingawa siku hizi sio wengi wanachanga, lakini mtu kwa makosa yako mwenyewe kwa kukataa milioni 4 na bado unaitwa, unatakiwa ukajadili uongezewe fedha, bado hutaki. Watu wanataka kukuongezea fuba, wewe hutaki. Timu inaingia fainali, njoo walau uvae medali, hutaki. Alafu huyo huyo anatoka nje anataka umchangie. Kwa sababu kuchanga ni jambo la mtu binafsi, heri yao wao watako changa, si ndio? Lakini kiuhalisia katika hali ya kawaida I make sense mtu ambaye aliweza kurudisha milioni 100 ambayo ingeweza kumsaidia sasa hivi kwenda kufanyaje, kupambania jambo lake. Si alikuwa na milioni 100, alitaka kuikabidhi kwa maana anataka kuvunja mkataba, ile 100 iko wapi? Kwa hiyo tuamke, ngoja niwaambie ni kitu kimoja. Hawa wanasheria, sawa bwana, na wenyewe wapo kazini, wanatakiwa walipwe. Mzigo umekata, watu wanatafuta namna ya kutafuta hela, wawalipe wanasheria. Si umeelewa? Kwa hiyo mnachangia watu wanaenda kuwalipa wanasheria. Lazima hii kidogo muweke akilini, sawa? Tusiwe kimbelembele kwenye tuchangiane kwenye matatizo ambayo unajua hili nisipomchangia huyu anaathirika. Sasa hebu tujiulize, huyo mtu unayesema asipochangiwa anaathirika wapi? Kwa yeye mwenyewe kujitakia. Hivi katika hali ya kawaida kuna Mtanzania hapo, wenyewe mniwaulize, kuna Mtanzania anaweza akakataa mshahara wa milioni 4? Mshahara wa milioni 4 unajua ni mtu aliyesoma nini huko huko vyuoni? Unajua profesa ambaye anafundisha chuo kikuu analipwa shilingi ngapi? Wewe leo unapewa milioni 4 unakataa. Anyway, sawa ni ndogo, unaitwa basi njoo tujadili. Pia hutaki. Iko ni kiburi, na wenyewe wamesema kuanzia vitabu vyote vya dini kuhusiana na mtoto mkaidi imezungumzwa wazi. Sasa yule ni mkaidi, umeelewa? Na mtu dunia zamani ilikuwa Mwenyezi Mungu anapotaka kuzungumza na wanadamu anapitia kwa mtu mmoja, ndio nyinyi mnawaita manabii, sio? Yule ndo atakuja kutuletea sisi ujumbe. Mwenyezi Mungu akaona tukimtuma mtu mmoja, kinachotokea yule mtu anapingwa sana. Saizi azungumzi na mtu kaka, isipokuwa anapotaka kuwafundisha watu atafanya jambo kwa kupitia mtu. Ndio hilo ambalo yeye sasa linamkuta. Kuna wachezaji wengine watajifunza kwa kupitia yeye kwamba kumbe kuna namna ukifanya, ukienda kinyume na 1 2 3, sheria ikiamua kukata huku na huku inaweza kukurudia wewe. TFF wameamua kwamba huyu mtu kwa mara ya kwanza anatakiwa arudi klabuni, yeye kagoma. Mara ya pili anatakiwa arudi klabuni, yeye kagoma. Sasa huko anakoenda hatofanikiwa. Lakini mliona wapi mtoto anapotaka kuondoka nyumbani anaagana na mzazi wake kwa vita?
Je, ile radhi ya wazazi utaipata? Si umenielewa? Kwa hiyo mimi naongea kama namfunda kwa sababu ni kijana mwenzangu, bado yupo kwenye utafutaji. Bado ana kipaji, anahitaji kucheza mpira na bado nchi inamtegemea. Lakini wanasiasa ambao wameungana nao ndio ambao watakao mponza. Imagine nchi inakwenda kwenye kupambania kombe ambalo kiuhalisia Watanzania wote tumezoea kuliona kwenye TV. Leo hii tunaenda kupambania walau tuilete Tanzania, tupige nalo picha, tuende nalo mpaka kwenye mlima Kilimanjaro, sawa? Tujivunie fahari ya nchi yetu na ukombozi wa nchi yetu kwamba tumefuta uteja kwenye swala la mpira wa miguu. Timu yetu ya taifa mnaona kila ikipambana kujipapatua walau tupate mafanikio, bado hatujafika. Leo timu imejitokeza moja inapata nafasi. Wewe mtu mmoja unataka kuvuruga atmosphere, unataka kuvuruga saikolojia za watu, waanze kukujadili wewe. Kiukweli binafsi hata mimi naona ni kama anataka kuhujumu, lakini mimi nimwambie tu wanayanga tuko imara sana. Ili wanayanga tumeliweka pembeni, tutajadili nao tukimaliza fainali. Na mimi niseme nikimuona mtu anampelekea yule medali, nikimuona mtu anampelekea medali Yanga ataondoka.
Halo.
Yaani kiongozi wote ati achukue medali ampelekee yule mtoto, tutagombana, mimi sikupita.
Kaka. Kaka.
Yaani tutagombana kwa hiki kitu ambacho anataka kukifanya.
Nikumbaga.
Yaani ni historia ambayo nilikuwa naitaka katika uzee wangu ambao unaelekea sasa, toka nilipowahi kuishuhudia ile ya Simba ambayo wenzetu walishindwa wamefanya vibaya. Hii ya kwetu nafikiri itakuwa nzuri zaidi. Kwa hiyo ni furaha zaidi kwa leo kwa ajili ya maandalizi ya Jumapili. Sisi kama kawaida yetu, mimi nimetoka mbali sana, lakini nimeamua kufika hapa Zakeni. Yombo Kilakala. Yombo Kilakala.
Kokote kule mimi niko tayari, kwa sababu mimi siwezi kuichukia tena Yanga. Mimi ni Yanga tena Yanga damu. Dada, nilipata matatizo kisa Yanga. Kama unakumbuka tarehe 20 mwezi wa 8 mwaka jana ilitokea ajali, mashabiki wa Yanga wanaenda Arusha kuangalia mechi, ikatokea ajali, mmoja akafa, mmoja nikabakia Muhimbili ndo mimi, kwa sababu nilipasuka kichwa hichi kama unavyoona, yani nimepata matatizo kwa sababu ya kuipenda Yanga. Kwa sitoweza kuichukia, nitaendelea kuipenda, na kama sasa hivi inavyoendelea kufanya vizuri, Yanga inafanya vizuri tena inafanya vizuri. Kwa kama sasa hivi yani ndo nazidi, yani usingizi sipati. Usiku ukifika naona kama asubuhi kukucha haraka, ili nijue Yanga wanafanya nini, ili nijue kama kuna mechi Yanga inachezwa vipi, wanachezaje, wanatuletea nini. Yani tunamshukuru sana Mungu kwa wakati sasa hivi uliofikia Yanga.
Neno moja kuelekea mchezo wa
Neno la kuelekea mchezo wa Jumapili, mimi nawaomba wananchi wasiokuwa wananchi, mashabiki wa Yanga, wanachama wa Yanga, mashabiki wawe wa Simba, wawe wa Namungo, wawe wa Azam, wawe wa timu yoyote iliyo katika ligi yetu, nawaomba waje kutusaidia pale uwanjani kushangilia, waje kujaza uwanja, kwa sababu Yanga kucheza fainali ile ni jambo ambalo taifa zima tunatakiwa tuwe nalo. Tuna miaka kadha wa kadha Tanzania, taifa letu hili Tanzania haijawahi kuingia timu ikafika hadi fainali.
Yani heri ukose demu, heri ukose bwana, lakini usikose amani ya Young Africans. Na ndo kilicho happen hapa. Na furaha kubwa matamasha yote first time, tamasha la kwanza kabisa la mashindano haya CAF Confederation, la kwanza lilifanyika hapa Zakeni, na mimi nilikuja ndo nikaperform hapa. Kwa la mwisho la kufungia fainali nimeperformiwa hapa hapa. Kwa hiyo mimi nafurahi sana. Kwa hiyo labda niwaambie tu,
Kwa hiyo umelipokeaje hili swala?
ili mimi nimelipokea vyema, kheri kwangu. Yani unaanza kitu na kihangaikia afu unafika nacho kilele, ni jambo jema. Yani labda niwaambie tu, tunayo kila sababu Jumapili kushinda, hatoboi Mwarabu lazima tutamkanda. Yalla yalla ya habibu mayele au msonda, kwa nini isiwe kwetu kombe hili kulipata? Kwa hiyo shairi langu kubwa la leo ni beti moja tu, nimepigia safi. Hakuna kitu cha urahisi kinachokuja from nowhere.
Each and everything lazima kitakuwa kigumu. Yaani watu wanahangaikia ugumu wa vitu. Yaani watu tumefight, changamoto zilikuwa nyingi. Sehemu yoyote njia ya mafanikio lazima kuwe na miba, uzikanyage nyingi, uzitoe, safari ndio utafika. Kwa hiyo asije akatudanganya mtu akaongea mtu maneno kwamba Yanga safari ilikuwa laini. Hapana, tumepitia vikwazo vingi mpaka kufika hapa. Tumepitia vikwazo vya FA, tumefanikiwa. Tumepitia vikwazo vya CAF Confederation, tumefika finali. Vikwazo vya ligi kuu tumefika finali, si jambo dogo. Ni effort, uwekezaji na jitihada na uvumilivu mpaka tumefika hapa. Yote yote tuseme tu alhamdulillah.
Piga kwenzi, Mayele atalipa.
Mayele atamlipa huyo.
Akikupeleka mahakamani GSM atalipa.
Leo kivumbi na jasho leo.
Twende.
Ndio. Ehe, leo.
Unategemea Mwarabu atatoka kweli?
Riva.
Hili ni jukwaa moja tu. Uwanja Mkapa na majukwaa mangapi yale?
Mengi sana. Riva. Yanga ndio timu ambayo ina wimbo mmoja na tunaimba wote. Ally Kamwe huyo hapo. Ally Kamwe huyo hapo.
Mtazamaji wa Mafoto Media, kama unavyoona hao ni wasanii tofauti tofauti wanazidi kuingia katika eneo hili, na hii yote ni kuweza kuleta hamasa katika viwanja hivi kuelekea ule mchezo utakaochezwa siku ya Jumapili katika uwanja. Mtazamaji wa Mafoto Media, kama unavyoona hao ni wasanii tofauti tofauti wanazidi kuingia katika eneo hili, na hii yote ni kuweza kuleta hamasa katika kuweza kuleta amshamsha katika mchezo utakaochezwa siku ya Jumapili katika uwanja.
Wakamleta Marumo, wakamleta Bamako, wakamleta Rivers, mpaka nusu fainali wakamleta Marumo. Mwarabu ameruka ruka, Mwarabu ameruka ruka,
Ameingia mtego huo.
Mwarabu ameruka ruka, wale Mwarabu ameruka ruka.
Ameingia mtego huo.
Wana wameleta Monastir, wakamleta Mazembe, wakamleta Bamako, wakamleta Rivers, mpaka nusu fainali wakamleta Marumo.
Kuna maji yangu.
Mwarabu ameruka ruka.